Nyeri, and we can't really continuously say that it's a big loss for the people of Nyeri without hearing from they themselves. And our reporter Carol Nderi now links up with us from Nyeri to just talk to the people and have their say on what this sudden demise of the governor means for them. Nderi, a very good afternoon to you.
A good afternoon to you, Akisa. A very sad day for the people of Nyeri County, a somber mood. It is a rainy day. There's a bit of rain, but the people are coming out in droves to send their messages of condolences to the family of the late Dr. Wahome Gakuru. And let us hear from the people of Nyeri themselves. With me right here is his former teacher who taught him at primary school at Kiganjo Primary School here in Nyeri County, within the same locality where the late governor grew up.
Kiganjo.
Mwalimu, ulimfunza Dr. Wahome Gakuru Kiswahili, somo la Kiswahili.
Somo la Kiswahili kabisa nilimfundisha akiwa mtoto mdogo kidogo.
Nimesahau kuambia ujitambulishe jina.
Jina langu ni John Kanini na mimi nimekuwa mwalimu kwa kipindi cha miaka 30 kabla sijastaafu. Nilimfunza Bwana Gakuru, gavana wetu, akiwa mtoto mdogo kidogo, na alikuwa mtoto ambaye alikuwa na bidii kabisa katika masomo yake, mtu mwenye nidhamu kabisa katika shule, hadi wakati alipotuacha akaenda vyuo vya huko juu. Na wakati wa kampeni, mimi nikiwa mwalimu wake hapa hapa ambapo tumesimama, alikuwa ananiita katika umati wa watu ili kumwekelea mikono kama zile desturi za Kiafrika, na nilikuwa nikimwekelea mikono kama mzee na mwalimu. Kwa hivyo mimi ni masikitiko makubwa sana, kwa maana nilipoamkia leo thenashara au saa moja hivi nilisikia nikagutuka kwamba ametuaga. Kwa hivyo kwa niaba yangu na familia yangu natuma rambirambi zangu, na kwa niaba ya wale wengine wote ambao wanamjua natuma rambirambi zetu ili Mungu amweke mahali pema peponi.
Na mwalimu, pole kwa kumpoteza mwanafunzi wako marehemu gavana. Vile vile umenieleza kwamba ulimfunza pia naibu gavana akiwa shule Mutahi Kahiga. Ulikuwa mwalimu wake vile vile.
Nilikuwa mwalimu wake huko upande wa Kiganjo, na wakati nilipoingia nikachaguliwa kama mwalimu katika Nyeri Teachers Sacco. Tulikuwa tuna uhusiano mkubwa sana katika vyama vyetu vya walimu. Kwa hivyo wote wawili ni watu wenye nidhamu na watu wenye bidii kubwa sana. Kwa hivyo na waenzi na washukuru.
Sawa sawa, asante mwalimu.
Asante sana.
Asante na pole kwa kumpoteza mwanafunzi. With me also is a young man who says that recently, as the Nyeri youth, they met up with the Nyeri governor, the late Dr. Wahome Gakuru, in his office to discuss a few pertinent issues concerning the youth. There's been some controversy over the appointments that he had made. Initially, there was no youth representation, and even now it was an ongoing discussion. Kindly, what is your name, sir?
Thank you. By name, I'm Boniface Ndegwa, an investor and Good Guest Globe Society director.
Recently, you were with the governor in a meeting for the youth.
Yeah, we took a petition to the governor, and it's so unfortunate that he had our plea, and it was an ongoing process of which he was acting on it. And it's so sad as youths of Nyeri, losing a great serviceman, a man of the people who was always on the grounds, who always had the people. It's an unfortunate day for us.
Okay, what exactly did you seek from that particular meeting with the late governor as the youth of Nyeri?
As the Nyeri youths, we were seeking representation in his cabinet, of which we had not been presented. And as we witnessed lately, as the CEs were being sworn in, our slot was left out, of which he was still looking into it. And we were so hopeful that he would act on it. And now that he's gone, we still hope. We are sad as youths, and we still hope our representation will still be taken through by the people who will take over.
All right, thank you very much. There's a young man right next here to me. Kindly, what is your name, sir?
I'm Joseph Mathenge. Mimi ni taxi driver hapa Nyeri. Sisi tuna huzuni sana kama kwanza watu wa taxi na watu wa Nyeri as a whole. Huyo governor alikuwa anakuja kila siku hapa jioni saa 1, alikuwa anakuja supermarket inaitwa Slopes. Alikuwa Iko nyuma yetu.
Hii iko hapa supermarket nyuma.
Alikuwa anakuja kila siku jioni saa 1:30. Anakuja tunaongea, tunampatia maoni yetu, tuambia venye tulikuwa tukilipa, venye hatutakuwa tukicheza na government ya Nyeri.
Sasa sisi watu wa Nyeri tuko na huzuni.
Mnaomboleza, poleni sana. Asante kwa maoni yako.
My name's Al James Muringo. I'm one among the hawkers or the SMEs in Nyeri. For one, I would like to pass my sincere condolences to the family of the bereaved family of the late Dr. Patrick Wahome Gakuru. And for us, the fraternity in Nyeri County, we feel aggrieved by the loss of our governor this morning. I would like to pass my sincere condolences, myself, my family, and also the Nyeri fraternity as large. Secondly, I would like to take this appeal to our able deputy governor, Mutahi Kahiga, to take charge and to lead the pack from the front. It is this trying time that we need a man of faith, a man like Kahiga, who has stand and who is able to read. He has read the teachers in this county, and we believe that he'll also read this county to greater heights. We would like him to follow the footsteps of our late governor. My other plea is them to remember that it's always dark at dawn. We had this same situation a year ago and we'll come out victorious ever in Nyeri.
Okay, poleni sana.
My name is David Mwangi. I work here in the transport business, Matatu, and as we campaigned very much for Gakuru to get through, he got through. The man we loved so much, a hardworking man. Also at home is my neighbor. And actually, I also said sympathy and congrats to the family, and I say pole to them.
Okay, you say he was your neighbor. What kind of a person was he?
Myself, I was still teaching there at Kericho, and therefore he was my neighbor there, and their home is just there next. I know him for a long time. Thank you.
Mimi naitwa Michael Ndongo kutoka Nyeri, ni biashara ya Nyeri. Tuko na huzuni kwa hiyo mzee anaitwa Wahome Gakuru, sababu alikuwa anatumikia sisi sana katika kaunti ya Nyeri, sababu kila mtu akienda ofisi yake anatumikia vile iko kwa kuwa na mdogo yake. Kwa hivyo tungeomba Mungu afariji familia yake. Sasa wako na huzuni na katika Nyeri tuko na huzuni sababu.
Asante, asante sana. Tunawatakia kila laheri. Tukimalizia tafadhali.
Okay. Yeah, mi naitwa Joseph Githinji. Mi ni mkaaji wa huku Nyeri. Venye naweza sema tumepata huzuni kuachwa na a man of integrity, mtu ambaye alikuwa na talanta, mtu ambaye alikuwa na vision ya kupeleka Nyeri County. Kile naweza sema sisi kama watu wa Mungu tunafaa kuomba sana katika Nyeri County.
Sala nyingi katika kaunti ya Nyeri, asante.
Mimi naitwa Mbao, ni taxi driver. Sasa vile tulisikia hiyo habari, tuko na huzuni sana na tunaombea gavana wetu alale mzuri, na alikuwa ametutarajia atatufanyia kazi mzuri sana. Sasa tunampenda sana, lakini sisi tunaombea familia yake na watu ya Kenya na Nyeri.
Asante na poleni sana watu wa Nyeri. Kisa, those are Nyeri residents, the people of Nyeri County. One young man has told us that the governor every day at around 7:30 p.m. used to visit a supermarket that is behind here called Slopes, and he'd always engage the people he'd find here. This is a busy stage, matatus and taxis, and he'd talk to them and seek their opinions on perhaps which areas are ailing and how he can better those particular issues, as well as largely the people of Nyeri County expressing their sadness and also calling upon the deputy, Mutahi Kahiga. According to the constitution, according to law, the deputy automatically ascends to power as the governor. So they're asking Mutahi Kahiga to also ensure that he follows in Dr. Gakuru's footsteps and to make Nyeri greater. We'll be keeping you updated about the preparations, about the plans, and ultimately about the funeral plans. Back to you, Akisa.